Sasa
Unafuata nani wewe? Unasalimia nani kitu ya kwanza?
kwani salamu ni mbaya?
Adabu ndo hauna ama ni nini wewe?
Kama Raila na Uhuru wanasalimiana, salamu ni mbaya?
Hadi venye umevaa hivi, umepata wapi nguvu ya kunisimamisha? Where? Like for sure, umepata wapi nguvu ya kunisimamisha? Jione hata venye uko. Hata umeoga leo wewe kweli?
Madam,
Hauna shati, uko na koti tu. Ukiniangalia hivi, nakaa hii koti.
salamu ya Mungu, salamu ya Mungu madam, salamu ya Mungu.
Do I look like this shirt? Do I look like that?
Na nikikupata ukianza kufaint hapa, mimi ndio mtu naweza kusaidia.
Nani amesema na faint?
Unaweza faint hata ama hata uanguke hapa.
Wewe mwenyewe ndo unakaa hata kufaint. Ah, hata usi
Madam, sikuwa na ubaya.
Unataka nini? Nikusaidie aje? Nikupee 10 bob? Eh? Ndo unataka?
Ni madam, mbona uko na roho chafu hivyo?
Naona ni pesa unataka wewe, acha nikusaidie.
Sitaki pea, mbona uko na roho chafu hivyo?
Unataka nini?
Sitaka tu tuongee.
Unataka nini? Tunaongea nini hapa wewe? Sema ama nikuache.
Madam, sasa umeamua unichongoe, si ndio?
Haya, ona hata venye unasimama.
Ungekuwa na pesa Maslay Queen wanaenda na taxi.
Like for sure.
Tembea tembea tuone.
Ha, kwani unaona nini?
Uko na high heels, ujui kutembelea, una pesa, utembei na mtu.
Hey!
Wasichana wako na pesa wanatembea na magari.
Nikikupea hii handbag hii yenyewe itakununua wewe mwenyewe.
Eh? Ana hii paki ya Islia 250, paki ya Islia 250, uchatengeneza nywele.
Shida yako ni gani? Wewe shida yako ni gani wewe?
Uchatengeneza nywele.
Shida yako ni gani? Unajuaje kama naenda kutengeneza nywele? Wewe mwenyewe hata sipasi kuwa naongea na wewe hapa.
Madam sikia, angalia viatu zako.
Jione.
Viatu zako Saratu, unakaa mtu unafanya puchari.
Unataka
Unakaa mtu unafanya puchari.
nikuonyeshe vizuri?
Ah, mkuni sikuembe.
Umeiona? Hadi ni mrefu hata kuliko.
Hata mwenda mimi sikupendi. Nilikuwa hata kitu nilikuwa nataka kuambia.
Okay.
Nilikuwa nataka kuambia umepita ukaribu hewa.
Oh, okay, fine.
Nilikuwa nataka kuambia uache hiyo tabia.
Rudi basi.
Nilikuwa nataka naacha kuharibu hewa kwa nini?
Jipee shughuli msee. Ni nini shida yako?
Nini utashikwa na watu wa neema. Kwenda kabisa.
Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũthenyanĩ wa Wakatano na nĩ ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu. Ĩndĩ na ĩndĩ nĩ mũthenyanĩ wa Wakatano na nĩ matukũ 7 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2020. Na ĩndĩ nĩ mũthenyanĩ ũla Akenya meũlilikana bomu nene ĩla yavikie kwĩthĩwa ĩiliũka vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi mwakanĩ wa 1998. Na ĩndĩ nĩ ũthokya twĩthĩwa tũikwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩlungu nĩ wa mũkata ĩndĩ mũno tũkethĩwa tũikunĩkĩla maũndũ meũkonia inengo sitũ, na ĩndĩ ethĩwa wĩna talent, tũkethĩawa tũikũthokya kana twĩthĩwa tũikwatĩanĩa naku kũĩkĩĩthya kana ĩtwavikia kwĩthĩwa tũyĩũtetheesya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kwĩana o ũndũ ũmwe twĩana kĩkĩsese wĩthĩe nĩtwavikia kwĩthĩwa tũikwatĩanĩa. Na nyie nĩtawa Nicholas Muthoka, nĩwe tũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu, na nĩwavikia kwĩthĩwa ũyona amwe katĩ wa ala twĩ namo nthĩnĩ wa studio sitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩmaũvikia kwĩthĩwa maitavya masyĩtwa moo nĩ kwĩthĩwa mavikie kwĩthĩwa mailika mĩtambonĩ na kamũsivi kau ka sinema kavikia kwĩthĩwa kaiveta. Nĩ amwe katĩ wa ala twĩ namo na ĩndĩ meũvikia kwĩthĩwa maitũelea mbeange ũndũ mekaa na ũndũ methĩĩtwe mayĩtetheesya na ũndũ methĩĩtwe maitetheesya Akenya kwĩsĩla acting kana kwĩsĩla kũthaũka mĩsivi ĩsu yoo ya sinema. Na ĩndĩ ndĩsĩ kana ĩmwe kwa ĩmwe twĩthĩwa tũithi nĩ kana tũvikie kwĩthĩwa tũyambĩanĩa namo matũtavye masyĩtwa na vala maumĩte, na ĩndĩ tũivikia kwĩthĩwa tũyambĩĩa vau. Na ĩndĩ mmoja ajui Kikamba, lakini niambia na Kikamba, wewe niwese Kikamba ni kana twĩthĩwa tuisonga na mbee. Mtaanza tu kwa majina yenu, mtuambie kila mmoja anaitwa nani, na tutaanza hapo. Tutaanza hapo.
Okay, kwa majina yangu naitwa Abigail Kavisa. Mimi ni Mkamba from Kitui Mwingi.
Kwako?
Kwa majina ni Peter Barasa. Mi ni Mluhya. Yeah, that's why sishiki Kikamba.
Na mlikutana aje Mkamba na Mluhya kwa hizi vitu?
Watu kukutana milima tu ndo patani.
Okay, mtaongeza sauti kidogo ndio tusonge vizuri. Na eka tuambie vakwa kwa Biata. Clip chucha kuma mitambo ni nina kuona vo na kwanza makanenge clip kiyo cha muno. Na Victor ula niwe mwakti ya mwe twona ineno sindu simwe sio sindu isu ikwatia sailo none na sindu sia muthemba tosu.
Aiye, huwa hazinifuati sababu for me I take it kama acting tu. Like that's not me. It's me Kwa acting part. Yeah.
Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya asu nĩmo nĩ namo mĩtambonĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kũnenga ndeto ilĩ kana itatũ ala mwĩthĩĩtwe mũyĩ act, ala mwĩthĩĩtwe mũithaũka mĩsivi ya sinema, ala mwĩthĩĩtwe mũyĩkonia maũndũnĩ ma mũthemba ta asu. Tũvikĩĩa kwĩthĩwa tũikwatĩanĩa na ala twĩ namo kana tũvikĩĩe kwĩthĩwa tũililya ũndũ mekaa na ũndũ matethekete kumana na kĩla methĩĩtwe mayĩka. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũikwatĩanĩa kwĩsĩla fan page yitũ ya KYENI TV, vaa nĩvo thome. Eta ũtũmani waku vau na ĩngwĩthĩwa ndiũsoma o tondũ ũkwĩthĩwa ũiwete. Na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ ĩla nĩ 0794587588 na ĩtũkwĩthĩwa tũisonga vamwe. Tũiendeea, twambĩĩe vaa. Mwambĩĩie kũact ĩndĩĩ, na nĩ kyaũ kyookie akilinĩ nĩ kana mũvikĩĩe kwĩthĩwa mũiact, kana mũvikĩĩe kwĩkonia na maũndũ ma kũact mĩsivi ya sinema ya mũthemba to?
Okay, iwisi kila mundu ambie kivyake. Kama mimi nilistart acting 2015 after nilimaliza high school. Nilikuwa na act na group fulani inajiita Kitindo TV. Yeah, I think it happens ilikuwa bado walikuwa na some clips huku.
Yeah.
So I started 2015, but there before bado nilikuwa na act, nilikuwa naenda hizo nini drama za shule. Yeah.
Na wewe ilifanyikaje ukajipata uko na Abiata na mmeanza kuact pamoja? Juu si kitu ya kawaida watu hukutana, lakini ku create hizo idea, mpatane na muone mnaweza fanya kitu inaweza match, si kitu ya kawaida na ni kitu ngumu.
Yeah, okay, mimi acting actually nimeanza juzi venye nimekutana na Abi.
Juzi, yani ya Monday, Wednesday.
Usually, yeah, I think as in some few, wacha tuseme few weeks back. Juu okay, mimi shule niko KCA University, nasomea journalism digital media, but nilikuwa nimefocus kwa videography. So mi nilikuwa the man behind the cameras. As in usually nilikuwa nafanya cameras, sijai act.
Wewe ndio ulikuwa unawashoot video.
Until siku yenye tulienda na yeye kukutana na the guy Victor Naman. So hiyo siku Naman pia alikuwa amekuja na videographer wake. So kwa ile ku create content nikakuta nimewekwa kwa script. Hakuna venye ningehepa. So hapo ndio nilianza mpaka sasa. Yeah.
Na ĩndĩ nĩ kĩndũ kya maana mũno kwĩthĩwa mwĩna kĩndũ kĩtonya ũtethya amũika na andũ makalilya na makatheka. Nĩtwĩsĩ kana kũtheka saa ingĩ kũtetheeasya nthĩnĩ wa maisha maitũ. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, Abiata. Nĩnĩsĩ kwauma sukulu 2015, wĩona anyanya, wĩona family yaku. Family ma react ata saa ila mekwona ũyĩka syĩndũ sya mũthemba to?
Okay, it's for family. Made supportive sana. Like wananisaidia, tuseme unajua ukianza this acting and kwa hizi industry, at some point kuna mahali unafika unakuwa hata fare yenyewe hauna, unaona? Alafu mimi I started like exactly after high school. That means sikuwa hadi na job naweza jilipia fare. So as for me naweza sema family wamekuwa tu supportive sana, actually very very supportive, sababu wamekuwa wakinisaidia fare na kunihimiza every now and then that you're doing good, you can do better, next time do this and this. Yeah.
Na wewe?
With me pia family imenisaidia sana, like imekuwa supportive na bado wananisupport. Juu like venye niliingia shule, they bought me a camera ile yenye ilikuwa inanisaidia like kunisustain stuff na fare na nini. But during this pandemic, so si unajua hakuna job, wamekuwa like tukienda shows au tukienda shoots walikuwa wananipatia fare still.
Unajua kuna venye unaweza anzisha kitu, halafu pia mzazi hajajua kama hiyo kitu itakusaidia. Kunakuwa na ile majibizano yako kati yako na mzazi. Sasa tuseme kama uko shule, sasa ilikuwaje ukaenda kuconvince mzazi ati nataka kuanza hii kitu, na ilikuwaje ukamweka box that hii kitu itanisaidia kwa maisha?
Okay, Mzazi, like actually sahii nakaa na my brother. Yeye ndiye ananisupport. Na yeye ako well versed na hizi vitu. So anajua benefits zake. So haikuwa kazi ngumu kwenda kumconvince. Alijua na aliniambia that's the best way. So we go ahead. Yeah.
Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũendee na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa nĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ kĩlungu nakwĩa nĩ Entertainment Friday, na mũno tũkethaa tũikunĩkĩla maũndũ makonetye kũ support kana kũkwata mbau inengo sitũ, mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno tasye onthe ala monaa Kyeni kana onthe ala malĩalya kĩsese kĩĩ kya Kyeni TV, tũkethĩawa tũi support kana kũkwata mbau inengo sitũ mũthenyanĩ ũũ wa katano, kũĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩĩa kũsonga mbee na kũĩkĩĩthya kana mũinavikĩĩa kũtiĩlwa ĩtina, nĩkwĩthĩwa Kyeni TV nĩ kĩsese kitũ na nĩtwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩtwakwatĩanĩa kwĩana vamwe. Na ĩndĩ tukisonga na mbele, mmeanza kuact. Victor hapo, lakini hatuko na yeye hapa. Wakati sijui ulipatanaje na Victor, na wakati ulimuonyesha kama unaweza act na yeye, alibehave aje? Ama alikupokelea aje?
Okay. Since 2015 nimeishi kuact maybe na mabeshti, marafiki wangu, hivyo hivyo. Actually, Victor hakujua like there is someone somewhere acting, but alikuwa anatafuta actor, actress through nini kwa status yake. Then ndo rafiki yangu fulani anaitwa Saimo akaona, and because alikuwa anajua na I do act, akaniita, akanipigia, akaniambia, "You know what, Victor ana recruit wasee wa kuact, so do this, wewe ebu do something umtumie, alafu nitakwambia what to do." So akaniambia, nimemwambia nimtumie clip ya 1 minute nikiwa niko na hiyo accent ya Kikamba, nimtumie. So I did that, nikamtumia mara ya kwanza. Ya kwanza alikuwa like, "Oh no, hapana, bado siuko sawa na hiyo, jaribu tena, mwambie jaribu tena."
Sasa huyu ni Victor sasa.
Akamwambia rafiki yangu aniambie nijaribu ku make another audio, that is voice note, alafu nimtumie. Then nilikuwa nachoka, nika like, ah, bado nitafanya, alafu maybe atakataa, 'cause unaelewa venye tunabeba how the nini big fish wa acting and whatever. Unaona kama hata kusikiza ama ukifanya kitu hata itake kama umefanya, 'cause unaona ako perfect.
Yeah.
So mimi nikatuma, venye nilituma ndo akasema pewa namba yangu, akapewa namba yangu, then akanicall, alafu aka approve my voice note.
That is after how long?
Yeah. After how long?
As in ilikuwa ilitake muda upi?
Oh, ndo a reply. Actually, haikutake hata more than 1 hour. Ilikuwa maybe 30 minutes hapo hivyo, 'cause alikuwa tu a watch then a communicate.
Alete feedback.
Yeah, sure.
Na wewe tukuje kwako. Ilikuwaje ukakutana na Abiata? Juu nadhani ni mkubwa kukuliko kwa hiyo sekta. Alafu pia Victor na yeye alikupokelea aje?
Okay, mimi with me nitasema mambo haikuwa ngumu, haikuwa ngumu at all. Sababu it happened tulihamia estate moja na yenye huyu Abi anaishi.
Na Victor. Na
So there is a time alikuwa anapita na kamera, then nikamwongelesha, nikamwambia hata tunaweza anza shoots na nini. So the Sunday yenye ilikuwa inafuata alikuwa anaenda kukutana.
Lakini kawaida demu akiongeleshwa na msee kuna ile kuresist reaction.
Okay, juu okay, wakati nilienda kumwongelesha nilikuwa na kamera yangu.
Hakukuwepa.
So ilikuwa much easier sababu alikuwa na yake, nilikuwa na yangu. So nilimuapproach ni kama naenda kuangalia kamera yake.
Oh, aha. Aha.
So the Sunday yenye alikuwa anaenda kushoot na Victor, aliniambia niende kama camera person wake.
Aha.
So tulifika huko ndio nikakutana na Victor. Alikuwa na videographer wake venye nilikuwa nimesema, ndio akaniweka kwa script. As in, hiyo journey haikuwa ngumu at all.
Hiyo ni poa. Na ĩndĩ ũsyaĩĩsya tuendee na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩndĩ tu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ndiũlikany'a kana twĩ matukũ 7 mweinĩ wa 8 naw'o nthĩ ya Kenya yavikie kwĩthĩwa yĩikwata mũlivũko mũnene vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, twaĩ mwakanĩ wa 1998 na ĩndĩ onthe ala maendee kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, Kyeni TV vaa nĩvo thome mũvea wĩ mwanya na ĩndĩ maũtũmani menyu ngwĩthĩwa ndimasoma o tiendee na ĩndĩ twambe kũkwatĩanĩa kwĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kwaĩlya kĩlungu. Ndiũlikany'a kana kĩlungu nĩ Entertainment Friday twĩ mũthenyanĩ wa Wakatano na ĩndĩ kĩlungu kethĩawa kĩ inengo situ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kwĩania inengo. Nataka tupate tu clip moja yenye imetoka juzi yenye umevaa sijui sare za shule.
Oh, imehit sana.
Ilikuwaje ukaact hiyo clip? Ama kwanza tuone ndio turudi hapo.
Unajua sawa.
Sababu producer ile hiyo clip yenye amevalia sare za shule Abiata.
Hey, teacher. Hello, sasa teacher. Poa sana, ni Abi, niko hapa kwa gate. Eh, nakuchill. Sai sai tu. Please. Oh. Acha nijipange venye nitamhug. Hey, sure.
Songa huko.
Sasa, sasa. Sasa.
We ni nani?
Ni Abi.
We ni wa shule yetu?
Eh, form 2 cha.
Form 2 gani?
Cha, uko na six packs.
Hebu kaa huko.
Cha. Acha na wewe.
Six pack gani hii kitambo unasema niko na six pack?
Cha hadi uoni niko na hips.
We nini? Uko unaitwa wapi?
Eh, ni Chabi.
Uko form?
Cha nikufungia.
Wacha, epuka huko.
Cha niko form 2.
Form 2 gani?
Si. Cha hadi unionangi mimi ukam staff room kila time.
Form 2 gani?
Form 2 East.
Form 2 East.
Eh.
Unataka aje juu shule zimefungwa?
Nimekuja teacher unifunze chem.
Chemistry.
Eh.
Chemistry mimi nafunzanga social studies.
Acha, bidii uko na kitu hapa cha kutoa. Nishikie hii cha.
Hebu acha. Mimi nafunzanga, umekuja kufanya nini huku kwa estate ya mwalimu?
Cha si nataka kukutoa, toa basi. Nimekuja Cha unisaidie kufanya chem.
Chemistry, mimi ni mwalimu wa social studies.
Ai, cha na wewe. Cha hadi uko na dimples.
Dimples gani? Mimi sina dimples.
Kucheka kidogo.
Hebu niende.
Cha,
Ulikuwa unataka aje?
cha cheka kidogo. Acha uoni hadi. Oh.
Unataka aje?
Acha si nimekuja unifunze chem.
Mimi ni mwalimu wa social studies.
Sasa basi unaweza nifunza bado social studies.
Si shule zikifunguliwa, wewe shule zikifunguliwa, si masomo itaendelea.
Acha basi cha biology.
Shule zilifungwa. Biology nini?
Biology practicals. Oh. Cha akicha na venye uko cute.
Ya, biology practical.
Akicha uko cute. Wa cha akicha venye mimi kukufia.
Biology practical kuna lab huku.
Aki wewe ni mhot.
We ni uko na agenda. Acha tuheshimiane. Mimi ni mwalimu wa skuli yako, hata kama mimi si mwalimu wako.
Just nimekaa mnifunze chem. Cha na wewe.
Wewe sasa umekaa mnifunza sasa unaniambia si mara niko na bicep, dimple, si nini?
Si ni ukweli, mbona unakataa kwamba ukweli? Kwanza mimi ninakuona ukipita tu kwenda form 4 nasikia kukufa tu. Cha nimekukufia. Ni nini sasa hutaki kuelewa?
Unajua ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu.
Eh, si wewe ni mwalimu wangu.
Mimi ni rika yako. Uko how old?
Tunapaswa kuongeleshana.
Uko how old?
18.
Unajua ni teenager.
18 years.
Unajua ni teenager.
Haikuwa ni inakuwa imeandikwa kwa mwili.
18 years ni uko form 2. Last time ulipata grade gani?
Acha. Last time nilipata E, lakini sasa nataka
Unaona ndio kwa sababu ulipata hii. Acha nikwambie, fikiria hebu kaa huko, fikiria masomo sawa?
sio ukifunga hii. Acha na wewe.
Nini mbaya na wewe?
Cha hadi unajua venye nimetoka home haraka.
Umekuja masomo ama uko na agenda ingine?
Nimekuja masomo tu, wewe ndio unaleta tu ajenda zingine actually.
Wacha kunishika.
Cha acha kuwa hivyo.
Acha mimi niende, acha mimi niende.
Ha, cha sawa basi. Cha basi, si niende nikuoshee tu vyombo.
Vyombo nakwambia sina mtu wa kunioshea.
Acha hujaoa, hauna wife. Acha kuni.
Acha nikwambie, umesema unaitwa form 2 East.
Eh, form 2 East.
Mimi ni mwalimu wako and Kuna nini? Unajua hivyo?
Acha nikakuoshee vyombo basi.
Uko in love, uko in love, in love nini?
Acha nikakuoshee vyombo.
Sikiza, sawa? Sasa unalia nini? Akiwa ma teenagers.
Cha mimi nimekuja unifunze.
Ati sasa uko in love, uko in love na teacher, aka ma teenagers.
Cha nimekuja unifunze chem. Mimi si uko in love.
Nini unanipendea?
Si wewe ni mcute ai.
Enda home tafadhali, sawa?
Hapana, nitakuoshea tu vyombo.
Na uconcentrate na masomo, sawa?
Nikuoshee vyombo. Vyombo peke yake cha.
Sasa mimi hapana, wewe uko na mambo ingine. Sasa nikipata hapa mimi nitasemekana ni wewe enda, wewe ukitaka utaka lia. Hivi students hapana. Students means I can't deal with students. Hapana. Wewe enda nyumbani.
Sasa ni wasee.
Ni aje?
Hapa ni Abi.
Na mimi ni Teacher Victor.
Aki wasee, nyinyi mkiwa nyumbani, aki msikubali kudanganywa na hawa wasee.
Wa students wanaweka mimba huku nje, ma pupils, wacheni hizo bwana, si ndio?
Aki hizi vitu bado zinaishi. Si eti zinapotea sasa eti juu mko home. Wasee, achaneni na hizo.
Na wewe uache kukrashia teacher, sawa sawa. Watu wanapata mimba. Ma students wenye wako nyumbani, wacheni na watu wenye wanateka advantage ya watu kama hawa. Tafadhali tuwacheni, sawa sawa.
Bidii Shabiki uko sawa.
Keep safe.
Msoko.
Si umeona mimi si fisi.
Lakini wewe in real life.
Na unachoma, mimi si fisi wewe. Bye, take care of yourself students. Hapana, fanya hiyo maneno.
Hata mimi nimeona Victor sio fisi kana na kwa naona Victor ti fisi na indi tuka kwa Biata tulike nthini wa clip kiuka na musivi usu avikia kuvita. We ni courage chao kwa musyaisya kusyaisya kwa yuna ni kana kekwona kana ni kana ka sukulu kaendete kwa mwalimu na kakeko munenye ngewa ningwenda kuthamisia miio ningwenda kwikata. We ni courage chao kwa musyaisya ula kusyaisya nthini wa musivi usu?
Okay, nitaongea na Kiswahili.
Lakini wawe musyaisya kwasya tene Kikamba.
Okay, no, tunene Kikamba, lakini you know my colleague here.
Okay, twende.
Yeah, so as for me, tuki plan that clip ilikuwa targeted to the teachers, parents and the students. Unajua sahii time ya corona, students wako home, wamekaa doing nothing. Alafu na at some point ukisikia kwa news kuna venye students wameweza kuwa, unasikia sijui wangapi wako PG na bado wanasoma, that is wako pregnant na bado wanasoma. So sisi tukaona tukame up na clip maybe ya kuonyesha that there is time for them wasome hizi mambo. That's why hiyo clip ya mwisho mwisho tukiongea tumeweza kusema like haya mambo hayaishi na bado ipo. After wamemaliza shule watakuja wayapate na bado si eti wakipata bado itaisha. So as for me, nimeact kama nimeenda kwa teacher anifunze. Like for us students, at some point unapata kuna venye tuko na issues na mwalimu, like ile tu teenager unapenda tu mwalimu bila kujua ye mwenyewe haezi kakusaidia at that time cause hujafika hapo.
Yeah.
So kama venye nimeenda kwa mwalimu, that is Victor Naman, nimeenda kwake, alafu for him alikuwa a teacher enough, hakuweza kubali kunini, maybe kukubali niende kwake ama maybe kukubali to have an affair na yeye. That's why amekataa, actually amekataa and akanifukuza vizuri.
Na akakufukuza.
Sa hapo ilikuwa inakuja kwa teachers, like ukiona mtoto anakuwa into you sana, maybe kwa hizi mambo za kimapenzi and whatever, wewe ndo uko na that nini courage na authority ya kumwambia this is not good, because she is a student and wewe ni mwalimu, so you have that authority ya kumwambia hivi unafanya si poa na sifanyi na sifanyi, na ikiwezekana bado unaweza sema hata kwa wazazi wake. Umesikia pia Victor amesema anaenda kunisema kwa principal. That means yeye hayuko into it na anakataa kabisa, haizi fanya hivyo.
But kwi ala asyai ama kuna wale wazazi sahi wanatuma watoto wao kwa walimu ati endeni mfanye revision, vitu kama hizo. Na ni mzazi ameachilia tu mtoto wake kana ni mũsyai walecha kana kake. Nĩwĩsĩ nesa kana kaa nĩ ka kelĩtu kana kana kaa nĩ ka kamwana na kaendete kwa mwalimũ o wa mũndũ mũka ta syo wa yĩika nũndũ no kwĩthaa affairs sya mũthemba ta isu. How do you encourage kana we encourage kyaũ nthĩnĩ wa relationship ya mũthemba ta ũsu?
Okay, for me, unajua huwezi ambia mzazi huyu mtoto asiende kusoma tuition, 'cause maybe mzazi ako na reason yake ya kumpeleka tuition, but ni mzazi ajue mwalimu mwenye anaenda kufunza mtoto wangu ako aje. Akiambiwa hivi anaweza mentor mtoto wangu ama atamharibu. Ama pia mwalimu pia na yeye ajue huyu ni student amekuja, huyu ni mwanafunzi amekuja, so napaswa kumsaidia in one way or other way. Yeah.
Na kuna hao wazazi saa hii wanatuma watoto wao kwa walimu kama venye tumeona kwa hiyo clip. Saa hii Abiata ameenda kwa Victor na yeye ameenda kama anaenda kusoma, lakini intention yake sio hiyo, yeye anaenda kuosha vyombo. Uko na nini ya kusema?
Okay, kitu naweza sema, like ndio mzazi atume mtoto, maybe anafaa awe amejuana na huyo mwalimu kwanza in the first place. Na ndio amtume hapo, inafaa awe ready and yani unexpect anything, sababu vitu zina happen. So kitu naweza ambia maybe kwa hao walimu wenye wametuma wanafunzi kwao, wacha wa maintain ikuwe professional. As in waweke lens. Unaona? Yeah.
Mũsyaĩĩsya, twendee na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũe inengo situ, nĩkyo kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Entertainment Friday, na ĩndĩ nĩtawa Nicholas Mũthoka, ũla tũendee na ũkwatĩanĩa twĩ nake Abiata na mweni kana mũnyanya ũla methaa mayakiti ĩmwe nthĩnĩ wa mĩsivi ĩsu ya sinema. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, ii acting ĩmũtethetye ata kuma vala mwambĩlĩĩlye, wĩ ta mũndũ ũũngamĩle va, ĩkũtethetye ata?
Okay.
Kana ũtonya kũ encourage kyaũ kwa mũndũ wĩna talent ya kwenda kũact kwa oyu, ũkamwĩa vaa ve ũtethyo wa mũthemba too no kana ũnĩ ũkethĩwa ũtonya kwĩtethya kwĩsĩla nzĩanĩ ĩno kwa kĩla ũkwĩka ũmũnthĩ?
Okay, acting, me, what I can say is that acting at some point inaweza kakudisappoint kabisa, like kabisa, 'cause as I've said, tukianza, nilistart 2015. Like nilistart kuact 2015. So, hebu 2015, 2016, 2017, 2018.
Sahi ni kama 6 Years.
Yeah, ni kama like 6 years. Alafu unajua bado hapo utapata tu discouragement from one person or Hao wote.
Friends, marafiki.
Like kama mi venye nilikuwa na start, have said nili start Kitindo TV, that is tulikuwa tunafanya short films, tunafanya series kwa that crew. So in that crew it happened, ikafika time, 'cause for me, kule kuact Kikamba fluently, I can't, it's like ni hard kwangu. So kuna watu walikuwa like, "Hey bana, unaona venye umeanza hadi hautaezana sababu we enyewe hauwezi." 'Cause mimi nilikuwa nashindwa kuongea tu Kikamba kabisa. But mimi kitambo nianze, kitu nilikuwa nimejiambia, nilikuwa nishasema I want to be an actress, that actress mwenye anajulikana from Kenya. Because ilikuwa ninaona tu kitu inanipendeza tu, like inanifurahisha tu kufanya. So nikaendelea hivyo. Sa like kusema hiyo ya 2015 kustart, na try kuencourage mwenye ako na talent yake na ako pale, ako like, unajua, hii utakaa miaka mingi, sijui nini, what, mi nimeweza kukaa hiyo 6 years na bado sijulikani maybe. And today I'm here, someone anaweza nijua. So for me, acting imenisaidia sana. Inakupea hata courage ya kuongea mbele ya watu. Like, mi nilikuwa mshy sana by the way before. Nilitaka kuact, but nilikuwa tu mshy kabisa. Hadi kukaa hapa, uangalie kamera ilikuwa hard. But sahi, I can do anything. Like, I can talk hata mbele ya watu wengi. Na bado pia, like, with time ukiendelea hivyo, una get kuearn from the acting. Acting si eti kwenda tu you act and unaishia tu hapo. Venye tu unaendelea ndivyo unaendelea kuget kupata pesa. Like inakuwa hata kama job na ilikuwa ni kitu nafanya ka passion.
Hapo ndio nilikuwa nakuja nikuulize, action ama kufanya hizi sinema ni kazi? Juu kuna mtu anajiuliza, niko na talent lakini nikianza kufanya hii kitu itanisaidia aje?
Eh, ni kazi.
Ama ni aje?
Bedhei, mimi naweza muencourage na kumwambia that hii ni kazi. Sababu gani? Unajua watu wanaona kama si kazi sababu kuna ile time hujulikani. Bora uko na content, uko na a creative content yenye watu wakiona, hey, watakuwa wanataka huyu ni nani, wanataka kutafuta, wanataka kujua nani amefanya hivyo na nani amefanya hivyo, na ile kujulikana kwako inakufanya uanze kuearn, like inakamii tu hivyo hadi unapata mtu ndo anakuita eti, "Hey, Abiatta, niliona clip yako mahali na nataka kuact na wewe, ndakulipa hivi na hivi." Like as for me naweza sema ni kazi, but the fact that ni passion bado ni kazi. Yeah.
Tukuje kwako. Wewe wakati ulianza kuingia kwa hii sinema, ulikuwa unafikiria hii ni kazi itanisaidia leo ama kesho, ama ulikuwa na ndoto gani?
Yeah. Nikijoin definitely nilijua itanilipa. Yeah, juu nilijoin na passion.
Aje? Aha.
Okay. First I'm a photographer pia. So nilikuwa nafanya shoots nalipwa. And pia videos nalipwa. So besides hizo, juu focus yangu ilikuwa mainly kwa hizo, but when niliingia acting pia siku hizi naona pia mi huwa napigiwa, kuna watu wanataka to act now, and the same case wananilipa pia. Okay, naweza sema imenisaidia hii acting sababu speaking of courage, nilikuwa worse. Singeweza kujiexpress kwa watu more than two, but sahi at least unaona naweza ongea mbele ya watu. Yeah, imenisaidia na inalipa pia, so ni kazi. Yeah.
Ĩndĩ mũsyaĩĩsya kethĩwa wĩna ĩkũlyo endeea kũete ĩkũlyo yitũ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũnini 075 kana 94587588, 0794587588, kana kwĩsĩla fan page Kyeni TV vaa nĩvo thome. Maũtũmani maku ngwĩthĩwa ndimasoma nĩendee na kũmona ũndũ maendee na kũlika, lakini twambe kũendeea o vanini. Nthĩnĩ wa action nĩkwĩthaa andũ ala me ĩtina wa kĩla mũkwĩka. Ũkesa ĩthĩa ve ũla ũnũũseũvya ndeto ila mũkũka kũneena, ila ndĩsĩ mũmĩtaa nĩ script, kĩndũ kya mũthemba. Na ve ũla ũnũkwĩa kinyĩla vaa, sisya vaa, ĩsĩla vau.
Script, content creator.
Ve amwe mwĩthĩawa mũikwatĩanĩa kana no wĩ na Victor na mũnau?
Okay, unajua kwa acting ama production yote you need a cast and a crew. That is kama unajua kuna watu bado wanakuwa wakiact peke yao, like you just need you alafu camera person, but where there is crew, there is the crew and the cast. So tuko na the camera persons wenye wana to shoot, and we also have directors, content creators. Kama like today we've come with our content creator is ako ndani ya nyumba tu, and without these people hatuwezi make without them. So actually we do appreciate them, but the fact tuko hapa na hawayuko, tuna appreciate tu sana, like na tunawapenda tu sana, because whatever you see inaenda on air, it's ni kwa bidii yao ndo pia sisi tunaweza kujiona tukiendelea. Yeah.
Nataka niulize swali tu moja, sijui si swali mbaya, lakini kama dem saa zingine unakuanga tu, tuseme uko na rafiki yako mwenye mnashirikiana tu kwa mambo za kawaida tu, ama tuseme uko na chali ama vitu kama hizo. Sasa tuseme Victor ni mtu tu mnapatana kwa sinema ama kwa kuact. How do you manage kwa mwenye pia labda mwenye uko na yeye kando, ama kwa Victor labda kwa familia yake inamchukuliaje wakati wanaona umeingilia pale, Victor ndo huyo?
Okay, unajua kama unaenda, as for me I take it, kama anaenda kuact clip na najua hii clip kama familia yangu ama maybe the one I'm dating atafeel vibaya, I communicate first. Namwambia, unajua what, I'm going to do this clip, and because it ni acting, you know this is Acting, like it's not a real thing. We do act. Actually unaweza nipata maybe nimepiga kelele huko, but in real me I'm that cool, like sina hata hizo, like hadi tukipatana na Victor tutasalimiana tu hivyo, alafu we feel nice. So you communicate, unawaelezea, unawaambia this is just acting. After acting, at the end of the day unarudi to home. Yeah.
Tukuja hapa, kuna kuanga challenges zenye mnapatana nazo wakati mnaendelea na mambo yenu ya kuact. Tuanze kwako. Ni challenges zipi umepatana nazo?
Challenges time ya ku-act, maybe mnaweza kuwa maybe director anataka mfanye kitu fulani of which we mwenyewe hata unaona yenyewe hauwezi fanya. So hiyo inaleta challenge where utapata mnaanza kujibizana na director hapo, then kila mtu ana part ways, anaenda njia zake. So maybe hiyo acting ama hiyo film yenye mlikuwa mnafanya maybe haitaendelea, ama hata kama itaendelea itakuja kinyume na venye mlikuwa mnataka ikuje. Yeah.
Huyo ni boy, wewe ni dem. Ni challenge zipi unapata wakati unaendelea kuact?
Okay, mimi naweza sema like enyewe kila mahali kuna kuwa na challenges, but hata kama kuna challenge bado we have to make it. For me yenye huwa inani challenge sana ni tuseme ulikuwa umeambiwa uamke asubuhi na mapema, ubebanishe nguo.
Kama vile umeamka leo.
Kama venye nimeamka leo, unabeba nguo, unaambiwa leo nataka to shoot clips 5. So ujue unatoka home na ujue hata place mnaenda, so you have to struggle kutafuta ni wapi, unashinda umepiga, alafu tena bado umebebanisha nguo za kuchange na lazima ukuwe nazo, na ukikosa moja itakuwa issue hapo because ulishaambiwa, unaona. So hiyo mi inakuwa tu challenge kwangu because actually naanzanga kupanga a day before, napanga napanga, na at some point unaweza pata nimesahau kakitu. Then bado kwa production yenyewe kuna uto tu issues unafanya, unaweza fanya tuseme umefanya take one, then ako like, director ako like hapana, hiyo is nice, I don't want that, repeat.
Cut.
Alafu unajua ukifanya kitu mara ya kwanza unakuwa na that courage na nguvu, ukishaambiwa repeat ushalegeza, ushalegeza. Sasa inabidi tena uanze kutafuta hizo nguvu tena ulikuwa nazo ukianza. Like inakuwa tu na nini challenges zake tu, but for you to grow you just have to overcome them. Yeah.
Before tupate ama tutanamba kwata clip kingi kila maktita Biata na mwanao wake, in the next 3 years mweyona ba?
Okay. You know it's good kujiona, yeah. Kama mimi in the next 3 years najiona kama that prominent Kenyan actress, like nimefika mahali kiwango that mtu anaweza nitafuta, nataka huyu dem anaitwa Abiata actress, we act na yeye clip fulani alafu nimlipe. Like mimi nataka kujiona tu nataka kujiona nikiendelea. I don't sitaki kurudi nyuma. Yeah.
Tukuje kwako, sitakuuliza hiyo swali lakini kuna msee uliangalia wakati ulikuwa unaingia kwa hii nini industry, ukaangalia ukasema nataka kuwa kama huyu msee, nataka nifanye kama huyu msee. Kuna msee uliangalia mbele before uingie kwa hii?
Yeah. Yeah.
Aha.
Actually kunao, si mmoja hata. Yeah. The likes of akina Eric Omondi, juu mostly penye naenda kukaa na watu wanasema niko jovial, like nafanya wacheke, I'm funny.
Aha. Aha.
So naangalia akina Eric Omondi and akina Sami Kioko mostly, then na Victor mwenyewe.
Aha.
Actually Victor ndio main, sababu hiyo ndio nilikuwa naangalia most.
Aha.
Yeah.
Eno sasa tuambua kwa hata clip kingi cha Abiata vala waktite na kaseka ya na indi Victor abo Victor Naman na indi tokwethwa twilikane kana twose makulio maku eli kana atatu na indi nitokwithwa twi introduce ula witha Kana ũla wĩthaa ĩtina woo kana ũla wĩthaa amakwete mbau kana kũmasukuma nĩ kana avikie kwĩthĩwa aitũtavya ũndũ mavikie kũkomana na ũndũ mavikĩte kwĩthĩwa masongete vamwe. Kwaku producer.
Nimefika, nimefika.
Brian, hebu kuja hapa, kuja hapa. Najua ile mahali unaenda wapi?
Dad, naenda kuona Jemo hapa, ameniita tu saa hii.
Uko juu unaenda kuona Jemo.
Ndio ni
I've listened to everything you have said on the phone. Rudi hapa.
Dad.
Si wa msichana unaenda kuona huko.
But Dad, ni Jemo ameniita.
Rudi huko church. Rudi kwa nyumba. Wacha nione. Uko form 4.
Dad, ni Jemo.
Nakwambia rudi kwa nyumba. Church kabisa. Wacha nione haka kasichana kenye wanasema sijui nini. You cannot.
Guy, Brian amekaa. Kwani umekawia aje? Umesema dakika moja. Kama Brian!
Brian ni nani? Brian ni nani?
Tunasoma na yeye shule moja.
Mimi ndio baba ya Brian. Now assume I'm Brian.
Pole.
Wewe ndio unaharibu kijana yangu.
Hapana, Baba Brian.
Ati mnasoma shule moja.
Eh.
Which boys school are you? Because Brian ako kwa boys school.
Oh, hapa nilikuwa nataka nisaidie kufanya assignment.
Chance, assignment gani? Ya subject gani? Na huyu Brian mwenyewe ni immaterial. Subject gani umekuja kufunza?
Mathematics.
Mathematics.
Eh.
Mathematics, are you very sure?
Yeah.
Brian mwenyewe hajaipata mathematics over D minus. Is an immaterial. Amekuja kufunza nini? Ama ni biology practicals mmekuja?
Hapana.
Ni biology practicals mmekuja?
Mathematics.
Mathematics. Wewe uko form
Form 2.
Form 2. Wewe ni mtoto ya nani?
Mtoto wa John.
Mtoto wa John. Mama yako anaitwa nani?
Mary. I'm sorry.
Let me tell you something. You are like my granddaughter or my daughter. Na nimekuwa nikisikia mnajificha ficha huku nje nje kwa matawi huku kwa mahindi na Brian. You are still very young. You have a bright future. Kwa nini mnataka kujiharibia maisha? Unafikiria sisi ni watoto? We were like you. We were like you. Unakuja assignment na hata una vitabu. Chance. Talk. Si uongee.
Sorry. Sorry, Baba Brian.
You are very young. Form 2. Brian ako form 4. Hakuna mahali mnaweza peleka. Someni. Nataka utoke hapa urudi kwenu na nisiwahi kuona hapa. Ama nitaambia mama yako.
Hapana. Usimwambie.
Toka hapa uende. Chance.
Sina fare. Brian alikuwa amesema nikuje atanipea fare.
Huyu Brian anafanya kazi wapi?
Amesema atanipea.
So huna fare.
Hapana.
Acha nione huyu Brian. Brian, kuja hapa. Hata uko hapa, kuja hapa. Unajua huyu?
Namjua.
Funga kwa sauti kama mwanaume.
Namjua, namjua, namjua. Namjua.
Si unajua huyu?
Namjua.
Amekuja umfunze mathematics. So wewe ndio umekuwa mwalimu wa mathematics. What is the formula of finding a trapezium, Brian? Formula of finding of trapezium. Nipe formula. It's a mathematics question.
Dad, hiyo inahitaji logarithm table.
Logarithm wapi? Chanzi kabisa. This is an immaterial E. Mathematics gani? Sasa alikuwa amekujia fare umpe. Na nimemfukuza arudi huko because I know what you are doing in this house. Mpe fare aende kwao. Chance.
Dad.
Mpe fare, mpe fare. Give this lady bus fare.
Sina.
Ongea kwa sauti.
Sina, sina. Nilikuwa nataka ile pesa nilikuwa nimekuomba credit ilikuwa ndio nikupatie.
You see, this is a failure. He cannot support himself. He depends on me. Hiyo pesa coin coin anaiba kwangu ndio anakupea. Then you think that he's very rich.
Sitaki maneno yenu. Shika hii 500. Na unisikize sawa sawa. I don't want you here. Rudi kwa nyumba shenzi. Enda kwenu. Shenzi kabisa.
Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũisonga na mbee kw'onthe tũendee na ũkwatĩanĩa kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, KYENI TV, vaa nĩvo thome. Mũvea mwanya, SMS yenyu ngwĩthĩwa ndisoma, na ĩndĩ twĩna ndatĩka nini twĩ tũkwĩthĩwa tũisoma kavinda ti kavinda, na ĩndĩ tũyamba ũsyokethya vaa, twona clip yu kyavikĩa kwĩthĩwa kĩyuma vala Brian evo, Abiata yuko, na ĩndĩ nĩmeũtavya kĩla me kũ encourage o kwa vanini kwa ndatĩka nini, nĩ kana tũvike tũlike kwa mũeni witũ ũla wavikĩa kwĩthĩwa ilika wa katatũ, nĩ kana atũtavye nĩ woo vala mũĩ. O kwa ndatĩka nini, what are you encouraging?
Okay, kwa hiyo clip na mimi ni student na juu tuko home, nilikuwa nimeenda kusalimia Brian kwao. Sa hapo Victor ana act kama Atwoli, like venye Atwoli anakuanga na hizo kuadvise watu, kuadvise young people. So kama Naman ameact kama baba ya Brian.
Yeah.
So nilienda kusalimia Brian, but Brian anasema anaenda kumeet. Amesema Jemo, anaenda kumeet Jemo. So, like, hakuwa anataka baba yake ajue anaenda kumeet, kunimeet. So ndo baba yake akamwambia arudi, alafu ndo akanipata. So the clip ina encourage, like, wazazi bado tusiachilie watoto wetu, tujue chenye wanafanya na bado tuweze kuelewa wanaenda kumeet kina nani ama wanakaa na kina nani, wanafanya nini. Kama Brayo alikuwa ameniambia atanipea fare, which na bado hakuwa na fare. Like, pia students ama teenagers wenye wako home, usidanganywe na hawa vijana wadogo wadogo wenye wanakuambia sijui nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Na unajua mtu hana job na hawezi kakupea anything, anaenda tu kuomba pesa ya mzazi alafu anakuletea, which haiwezi wasaidia. So ni usome, pia yeye asome, alafu muendelee tu na life.
Nĩ mũvea. Tũke vaa, pia wewe nafikiri hujui Kikamba. Kwa majina na utuambie we ni nani kwa hii crew.
Kwa majina naitwa Joy Wangari. Mimi ndio content creator. Kila kitu yenye unaona hapo, mimi ndio huwa na come up na the idea, the concepts.
Sio Victor?
Tunasaidiana na yeye. Na pia bado ndio huwa na direct. So mimi nakuanga sana sana behind the scenes, but pia huwa nina act, huwa na direct, naandika scripts.
Na mlipatanaje na hawa wasee?
Mi na Abigail huwa tunasoma pamoja. Pia huwa tuna act pamoja. Pia Peter tunakuanga naye tunaishi pamoja. Hivyo ndio tulipatana na tukajua tuko na vipawa vinasaidiana. Tukasema tukuje pamoja na tukapatana na Victor ambaye amekuwa akitusaidia. Ndio tumekuwa tukifanya acting, productions. Naam.
Na ĩndĩ eka twasoma ũtũmani elĩ kana atatũ ala mavikia kwĩthwa maitũmwa. Samuel Kyalo easya ngalĩko sya Mwingĩ na eanakũlya Abiata kana mũndũ atonya kũlika nthĩnĩ wa action ata, endeka grade yĩva, na kethĩwa ndaasoma na ena interest, wĩ mũ advise ata? O kwa ndatĩka nini.
Okay. Samuel, naweza ku advise kuact haikuangi na degree. Kitu ya kwanza, not a must to have a degree ndo wewe uweze kuact. Kuact bora unajiamini, uko na passion, unaweza sema kitu, watu wafurahie. Like, that what it takes. You don't need degree, hutaki pesa. Like, bora ufanye kitu ifurahishe mtu. Hata kupatana, kama mimi venye nimepatana na Naman, Naman anajulikana bedhe, ye ni celeb kabisa. Venye nilipatana na yeye, mi sikuandika nini yote, barua yote eti Nataka kuapply kuact na yeye.
Kuapply.
Ni venye nilifanya kitu, alafu akaona hiyo kitu inafurahisha na tunaweza fanya kazi na yeye. So we don't need a degree.
Unajua wakati wote uko kwa watu ama watu wanakuona hawatakosa hii swali. Kuna mwenye ananiuliza, 0748 inaisha na 46, ananiuliza kama umeolewa.
Okay, as Jay has said, but they venye Jay amesema yeye ni content creator, unajua hatukuanza na Naman. But they we start, nishasema tulianza huko hivyo 2015 na hatukuanza na Naman. So Jay was one of the first person kuni encourage kuendelea acting, 'cause pia yeye bado hakuwa na act, ndo ikafika mahali nikamwambia, by the way tunaweza kuwa tukiact pamoja. So tulikuwa tunakaa chini tuna make content alafu we do it, 'cause hadi ukiangalia kwa YouTube yetu kuna some clips hatujafanya na Naman. So Naman alikuja kutupata alafu ye akatusaidia tu sana kabisa kabisa.
Okay, vau nĩvo nĩũkĩte ngũkũlye ve mũndũ ũkwasya nĩtawa Esther kuma Wote, ndonya kũkwata mathaũ asu va kana clip atonya kũikwata va?
Yeah. Oh, okay, clips zetu unaweza zipata, tuko na YouTube channel, si ni ma YouTuber, inaitwa Abbyjoy Creations. Abbyjoy Creations YouTube utaipata hapo, na bado wana post some short short clips kwa my Instagram page. Najiita Abiata Actress, na Facebook page bado najiita Abiata Actress.
Mna share the same.
The YouTube channel tuna share because we used to work pamoja the very first few days we used to work pamoja, but as for Brian, not as for Peter, oh, nimemzoea kama Brian.
Haina shida. Hata sasa sisi tunamjua kama
Okay, Peter has ako na channel yake.
Unaweza isema tu kwa ufupi tu.
Yeah.
Okay, YouTube channel inajiita Guru Medias Productions.
Eh?
Guru Medias Production.
Spelling?
Guru, Guru, Media Productions.
Aha. Aha.
Then on Instagram, guru_iconic. Same na Facebook page. Yeah.
Na kwako?
Pale YouTube vile Abi amesema, Abbyjoy Creations. Pia mimi unaweza nipata pale Facebook Joy E Wangari, na pale Instagram Joy E Wangari.
So Habi ni huyu, Joy ni wewe.
Abi ni huyu, Joy ni mimi, sasa ndio ikakuwa Abbyjoy Creations.
Oh, sahi tumepata. Na indi ĩkũlyo ya mũthya, I'm Johnny Manyala from Makueni but currently in Rongai. I did my KCSE last year. My talent is acting. How can I join you? Hivyo ndo anauliza.
Okay, amesema ako wapi?
Rongai.
Okay, joining us ni kitu rahisi sana.
Aha.
Ututafute kwa social media zetu, you utuongeleshe, like you won't take time. Actually, as I've said, nimesema bora uko na kitu ya kusema, bora uko na kitu ya kufanya ufurahishe watu.
Aha.
Yeah, like you don't have to strangle tu sana. Yeah, sure.
Na indi mũsyaĩĩsya nĩkwatya vau ĩtavo tũũvika nthĩnĩ wa ndeto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ saa 2 ivĩtũkĩte ndatĩka 28 na ĩndĩ nĩthĩwa ndyosya ũthũmũo mũnini vyũ ngwĩthĩwa ndisyokethya. Twĩna mũeni ũngĩ mĩtambonĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na wĩa wake nĩ kũsola ila kwa kĩsũngũ nĩw'aa maimĩta graffiti, na ĩndĩ we tũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa nake for the next ĩsaa yĩmwe kũĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kwona nakyo kĩnengo kyu kya kũsola ũndũ kĩtonya kũtethya na kũthuthya vonthe ũendee na kũtwĩloela. Si mseme shukran ama msalimie wawili watatu. Tuanze kwako kwa haraka tu.
Okay, mi kitu ya kwanza nataka kushukuru sana Victor Naman kwa ukienda pale kwa YouTube yake anajiita Ujinga za Victor Naman. Facebook page ni Ujinga za Victor Naman pia amenisaidia sana actually. Na pia nyinyi wasee, kama you have a good content unaweza mtumia pia, alafu atakusaidia at some point. Amenisaidia sana. Kama mnavyoona venye tumeact na yeye. Then I say hi to my sisters, my brothers, my family, Isabella, Davy, Frank. I love you guys. Bye.
Sawa sawa, kwako kwa ufupi tu.
Ningependa kusema shukrani na kusalimia Naman. Pia Naman ametusaidia sana. Na Mr. Kioi akiwa pale Kimbo, na my mom and my sisters and my brothers. Na pia wale wote wenye wanatusupport na wale wenye tunasoma na wao. Ningependa kusema asante.
Okay, mi nitashukuru Victor Naman kwanza. Thanks sana, wewe ndio umefanya nikajua naweza act. Then support ya my brother, my sister Hudson na Elka, nawapenda sana. Thanks.
Wewe Victor na watch?
Aliniambia ana watch, atakuwa tuned.
Ehe.
Yeah, alisema tumwakilishe kabisa.
Okay. Aha.
Yeah.
Sawa sawa pamoja na indi kwa nthe mwende na kukulya vala mutonya kukwata Biata na crew yake, niwavikia kumutavya kwa Abbiatejoy Creations ni kwa YouTube na kwa Facebook wavikia kumunenga vala mutonya kwithiwa muinenania. Na indi twamba kuthi uthiumuoni o kwa vanini na ngwithiwa ndisyokethya kavinda ti kavinda. Nye nitawa Nicholas Muthoka.
Yes, karibuni.
Sasa.
Hey, Abi.
Eh?
Hey. Ebu ngoja, ngoja, ngoja. Hey, Abi.
Yeah.
Hawa wasichana wafupi si mko dangerous sana.
Okay, kwani kuna ubaya? Kuna nini?
Mwingine tena leo ni mrefu.
We, kwani jana ulikuwa na mtu?
Ah, na wewe huyo alikuwa kuzangu. Achana na huyo, anakuwa kuangalia kila mtu.
Jana kuna mtu alikuwa kwako wewe na Wednesday kulikuwa pato na jamaa mwingine.
Alikuwa kuzangu kuja kila siku babe.
Na mwenye alikuja Wednesday ndio kulipa rent ama?
Wewe tuende. Ah, nimekwambia huyo ni kuzangu, lakini wewe shida yako ni gani? Kwa nini unataka kunichomea?
Kuzo wako analipa rent. Kuzo wako analipa rent.
We ni kama reli, unaweza ona reli ni ndogo lakini unaweza ona reli ni ndogo lakini ile kitu inapitia juu.
Huyo ni kuzangu, wewe achana na huyu. Anakuwa
Eh!
shida yako ni gani wewe? Hebu tuende babe.
Mimi sielewi hapa.
Hebu ngoja, hebu sasa bwana.
Eh, niko poa, niko poa. Yeah.
Umekuja huku?
Nimekuja kutembea kidogo.
Alikuambia sasa huku ni
Mbona unamuongelesha na mimi ndo mwenye nyumba?
susikie.
Tulia, tulia.
Si mzazi ndiye analipa nini? Si huku ni girls hostels.
Wacha tusikie, tulia.
Amekwambia huku ni girls hostels, ndio?
Eh, alikuwa ameniambia already.
Na sasa si unajua tu mambo ya management vile shule inasema. Huku vile estate management inasema.
Hiyo hapo niambia, kwani kuna nini?
Na si ni rafiki yangu.
Hapi nikuulize wewe. Wakati ulikuwa una sign tenants form, si ulisema unaishi hapo peke yako?
Amekuja kunisalimia, si ati amekuja kukaa.
Unasemanga hivyo na wanalala, unasemanga hivyo na wanalala.
What?
Sofa hiyo sasa
Ni kuzangu.
Kuzo wako analala huku.
sikia.
Eh, ni kuzangu, achana na huyu.
Sasa huku huwa turuhusu watu wengi kwa sababu resources zenye ziko huku, maji, so utakunywa maji, utaoga, utaenda choo, si ndio?
Na si tunalipia bado.
Definitely.
Lakini si uliregister kama one tenant kwa nyumba yako. Kwa nini unaleta sasa?
Sasa unataka aje?
Itabidi tu arudi.
Sasa atarudi aje?
Mwezi ishi kwa nyumba watu ulale hapo ama ulipe ya lodging.
Kwani tunaenda lodging ama tunaenda hostel kwenye wazazi wangu wanalipa?
Kuzo uliniambia ni hostel. Wait, kuna kitu sielewi.
Huyu ni nani wako?
Kuna kitu sielewi hapa.
Ni beshte yangu, unataka nini?
Beshta kama ni boyfriend wako, si ndio?
Zote ni sawa, unataka nini?
Pause, enda. Unajua hamjui kuongea.
Pana haendi, tunaenda na yeye.
Hamjui kuongea na watu.
Cheki bro, tulia. Acha nikuchapie.
Mpromise brother yako bwana.
Sikia, sawa sawa, sikia, wacha nikwambie.
Ongea wanawake unajua hawajui kuongea.
Cheki, acha achana na huyu. Achana na huyu. Huyu ni sawa sawa, achana na huyu.
Ongea kwa sauti bwana.
Wacha sinaweza kuja na kitu ni allow kuniallow niingie huko ndani alafu
Ndio unaanza kuongea. Naongea kwa sauti.
sawa sawa.
Nipe hiyo kitu. Umeanza kuongea. Unaona ukianza kiherehere.
Sawa, si iko sawa.
Oh, haya, umenipea 100.
Ama sawa, tuende sasa.
Ah, tunaweza enda.
Angoja.
Kwani kuna nini huku?
Rent hii bed sitter ni 7000, unanihonga na 200 surely.
Bye. Na kwani sinalipa rent? Kwani hii ilikuwa ulipewe rent?
Mimi ongo mimi nakulanga 30% of the rent.
What? Sasa cheki hii peke yake ndio imekuwa.
30%. Aya, nimekubali 200.
Sawa, sisi tunaweza enda sasa.
Eh.
Alafu na ya Neema, Neema.
Hii Neema, Neema sasa, Neema nayo ndio nini?
Neema, Neema sasa ndo nini sasa wewe?
Neema kwani wanafanya nini huku?
Au yafaa mlipie Neema.
Unaenda na Neema kwa rent?
Ah, Neema mazee. Ah.
Hapina kujua. Unajua kwa nini unafaa ulipie Neema?
Sijui.
Usi brother yako, si ndio ni boyfriend wako. Na mimi nakujua manduru.
Wait.
Akiwe, hadi unakujanga kwa mlango yangu kunisikiza ama ni nini wewe?
Ngoja. Kazini yako nduru.
Na mimi najua
Achana huyu. Yeye ni mtu anatoka apewe pesa.
kwa sababu ile noise mtamake huko Manduru, lazima mlipie Neema up front.
Ah.
Na ukienda kwa Neema headquarter office huko South C, utalipisha nini?
Kwani pesa unataka?
5,000. Nipatieni 500 ya Neema juu ya Manduru. Najua Manduru lazima zitakuwa.
Sasa hadi pesa tulikuwa tununue sapa tunakuachia hapa.
Manduru zitakuwa.
Tushachukua.
Juu ya Neema
Mnatoa za Neema ama mtoi? Mnatoa za Neema ama mtoi za
Ah,
hatuna,
kelele?
hatuna, wacha tu tuende.
twende, hatuna.
Boss.
Simutoe Sanema.
Sasa si basi unipatie tu hiyo 200 yangu niende basi.
Ah, wewe enda bwana.
Usikuwe hivyo bana. Sasa nimekupatia.
Ah, kwenda ukuti huku. Enda huko.
Lakini wewe shida yako ni gani? Ona sasa boyfriend wako ameenda.
Nakwambia utoe Sanema hutaki.
Shida yako ni gani?
Nakwambia utoe Sanema hutaki.
Sasa natoa aje pesa ya Neema hapa na nimelipia rent?
Lakini wacha nikwambie, unajua
Hata mimi usiniambie kitu. Si ona sasa ameenda. What's wrong with you?
Unajua kwa nini nafanya life yake inakuwa ngumu? Unisalimiange alafu kuna penye Mungu taki.
Kwani lazima nikusalimie? Unataka nini wewe na hizi makoti zako hapa?
Nimuite arudi alafu kuna penye.
Ah, wewe muite tu arudi saa hii.
Sai.
Hakuna venye lakini muite.
Eh? Ah, hii haiwezi. Enda tu kwa nyumba. Leo uko dry spell. Dry spell itakuua leo. Kama ulikuwa umepangia, leo dry spell itakuua. Heshimu, salimianga watchman bwana. Salimianga watchman. Dry spell ukua.